Are we safe? Is a question by many Kenyans after the rapid cases of missing persons, enforced disappearance and kidnapping hit news headlines, spraying fear on safety. On the same context, the family of Fatma Swaleh is at a limbo after sending the 35-year-old who disappeared into thin air on 19th June after being sent to buy snacks at a shop in Mombasa. Hadija Muksin, sister to Fatma, claims they haven't left any stone unturned in finding her whereabouts. With agony in her expression, she gives a series of events, pleading to the government and Kenyans to help in finding the mother of five.
Fatma tarehe 19 alikuwa nyumbani, nikamwambia ashuke chini, kuna duka hapo chini aende anunulie watoto snacks. Akashuka na akiwa na mtoto wangu anaitwa Hanan, wakaenda, mtoto wa miaka 7, wakaenda wakanunua hizo snacks. Akampatia yule mtoto the snacks, akamwambia wewe peleka juu, mimi naenda kwa pharmacy kumnunulia mama dawa zake, kwa sababu nilikuwa pia nimemtuma dawa za pressure akanunulie. Hanan akipanda juu namuuliza Fatma yuko wapi, akaniambia Fatma ameenda chemist kukununulia dawa. Nikamwambia ni sawa, nikachukua snacks zile kumsubiri Fatma, tukamsubiri tukamsubiri mpaka ikafika 6, Fatma hajakuja. Ikaenda ikafika 7, hajakuja. Nikashuka chini nikazunguka kila pahali kwenye hiyo area kumwangalia, sikumuona. Nikaenda paka kwenye hizo pharmacy kuulizia, nikaambiwa hawajawahi muona msichana kama huyo.
Over 10 cases of enforced disappearance have been reported, according to the Deputy Executive Director of Haki Africa, Salma Hemed, in their organization. She further emphasized on government to intervene on such of Fatma, Hafsa, as well as the ones who have been abducted.
Lakini kitu ambacho kinatutia wasiwasi ni the increased number of kidnapping cases that is happening within the country. Many of them wakipatikana huwa wamekufa, na kama hawajakufa wamekuwa tortured, na kama hawajakuwa tortured basi wako psychologically affected. We don't know what is happening. We have no clear explanation to why this is happening now when we are heading towards election period. But what we know for sure is the government need to prepare and up their game more. We don't want to see our kids disappearing every other day. We want to know who are these perpetrators. Ni nani hao wenye kuteka watu nyara? Hatua gani wanachukuliwa?
While on the other hand, three men subsequently were allegedly abducted by policemen in Checkpoint, Kwale County at around 2 a.m. on 17 June, according to the families. The men include Athman Suleiman, Salim and Juma Hamisi. Athman Suleiman's wife, Mariam Mwinyi, expresses the events that happened on the faithful night and how the alleged police who turned the place upside down took his husband.
Ilikuwa siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa, muda wa kama saa 8 kuelekea saa 9, tulisikia mlango wa gongwa gongwa. Tukauliza nani, mzee wangu alikuwa amelala na mimi hata pia nimelala. Akauliza nani, akaambiwa sisi maafisa wa polisi, fungua mlango. Akaenda hapo kwa mlango akafungua, wakapeana masharti ya kutuambia laleni chini, laleni chini. Sisi hatukupinga, tukalala chini. Yeye mzee wangu alikuwa hapo sitting room na mimi nilikuwa kwa chumbani. Wakaanza kupekua pekua, hao walikuwa wamesimama hapo nje polisi na wengine watatu wakaingia chumbani. Mimi wakanilaza chini hapo, kuna wale ambao walikuwa wamenisimamia, alafu kuna hao wengine walikuwa wako huku nje na mzee. Wakamtoa nje kidogo, wakampiga, alafu wakamregesha ndani. Wakaanza kupekua pekua makabati ya vitabu, makabati ya nguo, wakamwaya mwaya hapo, akianza kuuliza maswali. Wewe ulifanya kazi wapi? Ulikuwa wasoma wapi? Ulikuwa waenda wapi? Uliwahi kwenda South Africa? Ulikuwa waenda kufanya nini? Na kila swali alikuwa akimuuliza, alikuwa akiwajibu na alikuwa ameinua mikono juu. Si ati alipingana nao. Baada ya hapo wakaingia ndani, wakaanza kuniuliza na mimi maswali. Majina yako kamili, wewe ni nani? Nikawaeleza. Wakanipiga picha, nilikuwa na kitambaa kwa kichwa. Wakaniambia nitoe, wakanipiga picha ya sura kwa mbele, kushoto na kulia. Baada ya hapo wakaniambia kitambulisho kiko wapi? Kitambulisho kiko wapi? Sikuwa na kitambulisho mimi, nikawaambia kiko, lakini kiko kwa kuwa walikuwa wameangusha angusha hizo vitu sikuweza kuona. Baada ya hapo wakanikalisha chini, wakaniambia huyu mzee wako sisi tuenda naye.
Twenda naye Nairobi na hatutaki tusikie haya mambo yamefika kwa media. Na wewe unajua kwa nini tunaenda na huyu mzee. Kwa hiyo ukitaka huyu mzee wako arudi, tusisikie hizi habari kwa media. Na mzee wangu hakuwa na hatia yoyote, zaidi walitaka kitambaa, wakamfunga kwa macho, wakamfunga macho, wakamfunga mikono kwa nyuma, alafu wakaenda naye.
Cases of abduction have piled up to 10, apart from those who haven't reported yet, according to the program manager Human Development Agenda, known as HUDA, Kashi Germain in Kwale County, expressed his concern. He further rebuked on the act done by those who are seemingly alleged to be police.
Hii nchi ya Kenya ni nchi ambayo ina sheria, ni nchi ambayo ina katiba, na polisi ama serikali lazima afanye kazi kwa mujibu wa katiba. Katiba iko wazi kabisa kuwa mtu yoyote anapokuwa na hatia na mwanadamu yote, koti ndo ambaye ina uwezo wa kuweza kusema mtu ana hatia ama hana hatia. Polisi hana mamlaka kama yale. Kazi ya polisi ni kama kuna mtu anamshuku na makosa, ni kumshika na kuweza kujulisha familia kwanza kabisa yule mtu anamchukua kwa sababu gani na wanampeleka wapi, na wamfikisha katika kituo cha polisi cha karibu waweze kumfungulia mashtaka na wampeleke kotini. Athumani amechukuliwa, ameacha bibi na ameacha watoto huku nyuma ambao wanamtegemea. Leo hiyo wale watoto wanafaa kwenda shule, wanafaa kula, wataishi namna gani ikiwa baba hayupo? Na anatia hofu familia, hofu kuwa msiongee, msiseme, tukisema hamtampata, ambacho ni kinyume cha sheria. Kwa hivyo sisi kama mashirika ya kutetea haki tumejitolea kusaidiana na familia hii kuweza kuhakikisha wanapata haki yao, na tunataka kuambia serikali namna hii, ikiwa Athumani alikuwa na makosa, basi waweze kumtoa mahali alipo, waweze kuelezea familia mahali walipomweka, na waweze kumfikisha katika koti ambazo tuko nazo, koti za kisheria, waweze kumfungulia mashtaka kwa mujibu wa sheria, lakini si kumchukua na kuweza kumfungia mahali asipojulikana.
On the flip side, the General Coordinator, Supreme Council of Kenya in Kwale, Hamisi Mwaguzo, called upon government to keep a closer check on matters of security since it is our right constitutionally.
Hatusemi kwamba uhalifu uendelee, wala hatusemi kwamba uhalifu usifanyiwe kazi, lakini jinsi ya maofisa wetu wa vitengo vya usalama wanavyofanya kazi hizi, utaratibu wao ndio sio mzuri. Na tumekuwa tukizungumza sana tukiteta, lakini mwisho wa siku inaonekana ni kama ambaye sisi pia tunaungana na watu ambao kwamba ni mahalifu, ambao ni kinyume kabisa na fikra zao. Sisi ni daraja ya serikali na ni daraja ya jamii, na tunaangalia haki kwa mahali gani. Ikiwa haki imekoseka upande mmoja, tunatafuta njia na mwelekezo wa upande huu kwa hawa jamii waweze kuungana na haki. Ikiwa haki upande mwingine imekoseka, kuna mujibu ya kuwaambia, lakini kwa bahati mbaya vyombo vya dola mara nyingi ni wakaidi wa kuweza kusikiza na kufuata utaratibu wa nidhamu za kisheria katika kupambana na visa vya uhalifu. Kwa hivyo ndugu yetu Athman, hata kama yeye labda ni mshukiwa katika masuala fulani, kuna utaratibu, kuna njia, kuna nidhamu tu nzuri za kibinadamu ambazo zatakiwa zifuatwe ili kusudi ile sababu ambayo anatakiwa nayo ionekane. Lakini kumchukua mtu halafu umpeleke mahali ambapo kwamba hajulikani, mke wake, ndugu zake, familia yake hawajui yuko mahali gani, hii kwanza ni kinyume na taratibu ya sheria, sababu leo mke wake ana haki ya kimsingi kujua mume wake kwa mahali gani na kuwe na mawasiliano baina ya yeye na mume wake, hata familia, hata wakili wake. Leo ikiwa wakili labda ataka kumsaidia Athman, lakini swali ni atamtoa wapi? Kwa hivyo nafikiri nidhamu za nchi lazima zifuatwe.
As families of those who have been abducted are saturated in agony, questions are who took them and why are still ringing in their heads, while all eyes are set on government on how they would solve the puzzle. Reporting for Al Shifaa TV, I'm Dalila Hamza.